Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 8 awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, katika makala iliyopita niliangazia maradhi ya akili, lakini leo ningependa tuangalie maradhi ya akili hususan yanayoathiri watoto wadogo. Maradhi ya akili yapo kwa watoto, na pale tunapozungumzia maradhi ya akili, ewe mwanajamii, kama nilivyokuwa nimetangulia kueleza katika sehemu ile iliyopita, ni kwamba si yule mwendawazimu ambaye tunamuona anatembea barabarani uchi. Maradhi ya akili yako vipengee tofauti tofauti, yamegawanyika vikundi tofauti tofauti. Kwa hivyo leo nitazungumzia maradhi sana ambayo yanapatikana kwa watoto na nitaeleza baadhi ya dalili. Sitaangalia maradhi yote, nitaangalia yale maradhi ambayo nahisi yanapatikana sana katika jamii. Maradhi ya akili ya kwanza tunaiita ADHD ama Attention Deficit Hyperactive Disorder. Maradhi ya akili ya mtoto ambaye ako na huu ugonjwa, kawaida mtoto namna yule ile huwa hana umakinifu kabisa. Ni kawaida ya watoto kutokuwa na umakinifu. Hilo ni jambo la kawaida. Watoto hawezi kuwa kama watu wazima, lakini huyu ni kuwa hana umakinifu mpaka wewe kama mlezi ama kama mzazi ukatambua kwamba hapa pana shida. Halafu hatulii kabisa, anafanya mambo ya hatari, anajiweka katika hatari, anashuka ngazi kwa kuhatarisha maisha yake, na bila yeye kutambua hapa kwamba anafanya kitu ambacho kitaweza kumdhuru. Hana uoga wa aina yote, anajivurumiza, hatulii kabisa. Kwa hivyo haya tunaita maradhi ya ADHD na yanaonekana sana katika jamii. Nakumbuka kwa mtoto kuwa mtukutu ni jambo la kawaida, lakini hasa pale hapa huwa huyu mtoto amepitisha mipaka na huwa anahitaji usaidizi. Kwa hivyo huwa hana umakinifu na utamjua kwamba huyu si kutokuwa na umakinifu wa kawaida, anafanya makosa kila wakati, ama tunaziita careless mistakes. Hawezi kutulia kufanya jambo moja kalimaliza. Atashika mchezo huu, baada ya sekunde anatoka anashika mchezo mwingine. Hana umakinifu wa kusikiza. Hata ukizungumza na yeye kwa kulekezana hivi, kumpatia maagizo kwa kulekezana, yeye hana umakinifu wa kusikiza, hatulii. Muda anakaa anaandika, muda ashainuka ashacheza, atawacha mchezo huu aruke kwa mchezo mwingine, yani hatulii kabisa. Na kutotulia kwake si kule kutotulia kwa mtoto wa kawaida. Halafu hachukui maelezo ama tunaziita instructions. Hamalizi shughuli, ukimpatia afanye shughuli ya aina yoyote yeye haitimizi. Halafu ni vigumu kwake kujipanga katika machezo, katika shughuli zake za kusoma, katika kuamiliana kwake na wenzake, huwa ukimpatia shughuli hawezi kuitimiza. Halafu kitu shughuli ambayo itamfanya yeye awe akae chini afikirie sana, huwa ni shughuli ambayo haiwezi. Halafu kawaida vitu kama vile vidude, kama watoto vile wanavyochezea, ni doli, ni vidude vya aina yoyote, ni kalamu, huwa hana umakinifu navyo. Si kama mtoto wa kawaida, ukishakumpatia kile kidude huwa atachukua muda akielewe kile kidude. Kwa hivyo huu tunasema yuko easily distracted, yani katika akiangalia baada ya sekunde atatafuta shughuli nyingine. Ukimpatia shughuli aitimize, baada ya muda ukimuuliza amehafilika, amesahau. Na hili ni kitu ambacho kinajitokeza kwa mara kwa mara, si yale kule kusahau kwa kawaida. Hata sisi watu wazima huwa tunasahau.
Halafu hana umakinifu wa jambo lake la aina lolote, na si kwa kusudi, hana umakinifu kufanya jambo lolote. Hawezi kutulia. Akiwa katika mahali pamoja, utamwona anashika hiki, anashika kile, anapanda juu, anashuka chini, anapanda juu ya meza, anashuka, anapanda juu ya kiti, anashuka, anaketi juu ya kochi, baada ya sekunde anashuka. Na hata pale utakapomkataza haelewi yale makatazo, yani anatatarika tu yeye, anazunguka tu, akitoka rumu hii anaingia rumu hii, anapanda kitanda anashuka, anapanda ngazi anashuka, hatulii kabisa. Halafu huwa mtoto namna hii hana umakinifu, halafu hatulii. Kwa hivyo vitu viwili hapa vinapatikana. Mtoto huwa hana umakinifu, halafu mtoto huyo huyo huwa hatulii kabisa katika shughuli zake. Basi utakapokuwa unaona mtoto amefikia yani kiwango hichi, anza kuwa na wasiwasi. Mtoto ambaye hatulii, halafu anazungumza tu yeye, ama tunasema talking too much. Hana umakinifu wa kukujibu. Hata ukimuuliza kitu anaropokwa tu haraka haraka. Ikiwa kuna zamu, tuseme kama kwa mfano ako na wenzake, basi hana umakinifu wa kusubiri zamu yake ifike, kama katika kuatilia chakula ama katika machezo ama shule vile watakapokuwa wameorodheshwa, aje wa kwanza alafu aje wa pili, ataruka line. Hana umakinifu wa aina yoyote. Halafu jambo atalifanya halafu halimalizi. Kwa hivyo hizi ni dalili za huu ugonjwa tunaoita attention deficit hyperactive disorder. Mtoto anatatarika tu yeye tangu amke asubuhi, anarandaranda, anazunguka, hana muda wa kujituliza kabisa. Kumbuka ewe mwanajamii, kutojituliza kwa huyu mtoto si kama ule mtoto wa kawaida ambaye anashughulika lakini kwa kiasi. Halafu ugonjwa mwingine ambao unapatikana sana, ambao watu wengi huwa pia hawajauelewa, ni ugonjwa wa watoto. Haya magonjwa wengine yanaonekana katika utoto, na mara nyingi watakapokuwa wanaanza kuwa watu wazima, mara nyingi huwa yale makali yanapungua, lakini kuna taratibu fulani ambazo ni lazima zitekelezwe na watu ambao wanaelewa haya maradhi ili wapate kuwasaidia waweze kujimudu wao wenyewe. Halafu kuna mwingine tunaita autism ambao pia umeanza kukithiri sana katika jamii, na pana sababu tofauti tofauti kwa nini watoto wanapata ugonjwa huu. Tunaita autism spectrum disorder, na mara nyingi huu ugonjwa huwa unahusiana na ubongo wa ule mtoto yani tunasema ni ugonjwa wa development wa ule ubongo. Mtoto namna hii huwa anarudia rudia mambo, ndio tunasema hii tunaita spectrum, kwa sababu huu ugonjwa unajidhihirisha tofauti. Kila mtoto anaonesha tofauti. Kuna wale ambao iko severe, kuna wale ambao ni moderate, kuna wale ambao kiwango chake kiko chini, na kila mtoto anaonesha dalili tofauti tofauti. Waweza kuwa kuna watoto wawili wako na autism, lakini ikawa mmoja dalili zake ziko tofauti na yule mwingine. Halafu dalili ambazo utaanza kuziona, maanake kila mtoto atakapokuwa kuna zile tunazoziita developmental milestones, yale mambo ambayo yule mtoto unatarajia apitie katika kila atakapokuwa anakuwa. Akiwa miezi 6, unatarajia ashaanza kuketi, anaanza kujifundisha kutambaa. Na akishafika miezi 9 unaona yule mtoto sasa anaanza kujifunza kutembea. Pengine wengine wanatembea katika miezi 10, wengine wanatembea katika mwaka mmoja, lakini unaweza wewe kama mlezi ama kama mzazi unaona kwamba anatoka stage hii anaanza kuzungumza neno la kwanza, ukimwita jina anaitika. Kwa hivyo unaona huyu mtoto anakuwa sawasawa. Lakini mtoto ambaye ako na autism, ako na hizi kukua kwake huwa ni tofauti na ule mtoto wa kawaida. Tuseme kwa mfano Pale utakapokuwa mtoto ashafika umri ambapo anaweza kutambua akiitwa jina lake, ukimwita Muhammad anaitika, ama hata kama hataitika, ukimwita lile jina lake anaangalia yule nani, ile sauti inatokea wapi. Lakini mtoto ambaye ako na autism, kuna wengine ambao hata ukimwita jina hajui kwamba lile jina ni lake na wala hatambui, hana utambuzi kwamba unazungumza na yeye. Kwa hivyo kuna taratibu fulani zinafanyika katika matibabu ya mtoto namna hii. Itakuwa anachukua muda, lakini anafunzwa mpaka na yeye aweze kutambua. Lakini katika dalili za kwanza ukimzungumza na yeye, ukimwita haitiki. Halafu wanapenda peke yao peke yao, wanacheza peke yao, hawawezi matangamano ya watoto wengi ama matangamano ya watu wengi. So utaona katika watoto pale, pengine katika dalili nyingine ambao wafaa uangalie kwa umakinifu pale utakapokuwa katika kulea ni kwamba yeye hawezi kutangamana na wenzake, hata katika kucheza ataka kuona peke yake. Na pale pengine akiona watu ni wengi anaanza kutaharukika. Halafu huwa mtoto ambaye ako na huu ugonjwa, katika dalili moja ya kutambua ni kwamba hana eye contact, hawezi kukuangalia kwa macho. Utakapokuwa unamshika ule mtoto unazungumza na yeye ama ukimdadisi ule mtoto hawezi kukuangalia kwa macho. Unajua tuna lugha ya mwili, kwa hivyo ukimwangalia kwenye macho hawezi kukuchanganya macho yako, yani hawezi, tunasema eye expression, eye contact hana. Halafu facial expressions hizi, kukunda uso, kufungua uso, kuonesha ghadhabu za uso ama furaha kwenye uso ni aghlabu kwao. Halafu mazungumzo kwao inachukua muda, yani mtoto akishafika miaka 2 ashaanza kusema baba, mama, anaanza kuchanganya maneno, anaanza kuropokwa ropokwa maneno, kutamka tamka maneno moja moja, alafu anaanza kuchanganya nataka hii na kadhalika. Lakini mtoto ambao ako na autism, kutaka kumtambua ni kwamba ule umri ambao kawaida mtoto afaa kuzungumza, yeye utaona bado hajaanza kuzungumza. Mtoto ametimiza miaka 2, ameingia mwaka wa tatu, ameingia mwaka wa nne, hata kutamka pengine mama, ambalo ndio tamko kawaida, huwa tamko rahisi kwa mtoto, hawezi kuzungumza. Hapo basi sasa unaanza kuwa na wasiwasi kwamba hapa pana matatizo. Halafu pale wengine, maanake nimesema iko kwa levels tofauti. Kuna ambao wako na severe, ambao iko moderate na ambao iko kiwango kiko cha chini. So kuna wengine ambao wanaweza pengine wanaweza kukokota neno moja ama maneno mawili, lakini hawezi kuendeleza mazungumzo. Atasema neno moja anyamaze. Hata pale utakapokuwa unataraji ule mtoto ataendeleza ile mazungumzo, huwa hawezi. Halafu katika yale mazungumzo yake tunasema wako na abnormal tone and abnormal rhythm. Hawazungumzi, yale maneno yanawatoka si kama kawaida. Hata atakapokuwa anasema mama, vile atakavyoitoa ile mama si kama mtoto wa kawaida. Yale maneno yake, matamko yake huwa ni tofauti na vile mtoto wa kawaida anavyotamka. Halafu wako na ile kuregelea lile neno, ama tunasema phrases verbatim. Wanaliregelea ma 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 ma, wanalirudilia lile neno kwa muda. Hawaelewi vile kutambua yale maneno na wapi kuanza, wapi kukaza. Halafu hawezi kutukua directions. Hata kitu ukimwambia ni weka glasi juu ya meza, ikawa yeye ametatizika, haelewi hata unamwelezea nini. Halafu si rahisi kwao kuonesha, wanajionyesha zile hisia zao. Itachukua muda sana mpaka utakapopata usaidizi kumtambua wakati ana furaha ama ameghadhibika. Huwa ni vigumu kwao, si kama mtoto wa kawaida. Ikiwa ameghadhibika atajirusha na utamwelewa, na ikiwa na furaha utamwelewa. Halafu kuashiria nataka ile ama nisukumie ile, hata kama ule mtoto mdogo kama kitu hakifikii utamwona atakuashiria, anaashiria kitu ambacho anataka. Hawa huwa Pia nasisitiza inategemea stage gani ule iko stage gani hii autism, pia huwa ni shida. Halafu kawaida huwa ni hizi social interaction zake, kule kutangamana na watu, yeye zaidi huwa haelewi zile social interaction, tunasema ako passive. Ama mara nyingine aweza kuwa yuko aggressive, ama tunasema ako disruptive. Ima atakuwa yuko peke yake, hataki kutangamana, ama atakuwa anavuruga vuruga vitu vya wenzake, ama anaharibu haribu shughuli za wenzake katika machezo, hana time, haelewi haswa zile taratibu. Halafu kuna zile non-verbal cues, ile kuzungumza na mtoto lakini bila ya maneno, kuzungumza na mtoto kwa ishara kama vile kumuonesha kwamba nimekasirika, haelewi kwa lugha ya mwili, haelewi zile non-verbals ama yale mazungumzo ya mwili, huwa haelewi. Halafu huwa katika tabia yake anapenda kurudia jambo. Kama kwa mfano ikiwa ametoka na pengine una ngazi aina tatu, anatumia ngazi ile ile, basi anapanda ngazi ile ile. Ukiwa utambadilishia ule muundo wa mambo anavyofanya, kama ni kutumia ile ngazi, ile ngazi ni ile ile. Wengine wanaenda kukaa kwenye kiti, katika meza, katika kula, family mnakaa kwenye meza, yeye anataka kutumia kiti kile kile, anataka kutumia sahani ambayo amezoea. Kwa hivyo wako na hizo repetitive patterns, anataka kutumia vile vitu ambavyo ye mwenyewe amevitrust na anavitaka hivyo vitu vitokee kila. Kwa hivyo ukimbadilishia mazingira, wewe ushambabaisha, ushamtatanisha. Halafu wengine utaona wana repetitive movements, kama kwa mfano wanajisukasuka hivi kwa muda, wanapenda sasa wengine kujisuka, wengine ni kujitingisha, wengine ni kutingisha mikono. Hiyo ni dalili. Halafu wanaweza kufanya pengine mambo ambayo yanaweza kuwadhuru. Unaweza kumwona mmoja anajiuma sana na hahisi kwamba hichi kitendo si kitendo kizuri, kwamba anaweza kujikata na meno. Ama ukiwa utambadilishia vile anavyo mambo ambayo amezoea. Amezoea asubuhi ni mpaka mwanzo aoge, apige mswaki, halafu ndio akae ale. Basi ukimbadilishia ile routine pia huwa ushambabaisha. Ukimwambia leo ni Jumapili, kwa hivyo utamwekea chakula kabla ya kuoga, hawezi kukubali, huwa ushambabaisha. Halafu kitu kingine, yuko na tunasema exaggerated body language, ule mwili wake vile anavyojieleza kwa lugha ya kimwili huwa tunasema si ule lugha ya mwili ya kawaida. Halafu anapenda attention yake, mara nyingine utamwona akiona kama tairi vile spinning wheel inaenda, basi utamwona kwa muda mrefu yeye attention yake imeenda pale. Halafu wako very sensitive kwa wengine, wako sensitive kwa fujo, hawezi fujo, sound, halafu touch, halafu wako sensitive wengine kwa mwangaza. Hata pale watakapokuwa wanafanywa assessment, utaona ukimpeleka kwa assessment huwa wanaangalia vitu vyote hivi. Halafu anapenda vyakula fulani kuliko vingine. Kuna vyakula vingine vyenye texture fulani huwa havipendelei, anapendelea vyakula vya texture fulani. Lakini tunasema kuwa kila wakikua na pale atakapokuwa amepata ule usaidizi ambao unatakikana, utaona kwamba kidogo wanaweza kujimudu. Ndio maana nimeamua kuyazungumzia haya mambo kwa sababu wengine huwa tunaweka watoto namna hii majumbani bila ya kupata usaidizi. Maanake kuna occupational therapy, kuna therapy fulani, kuna speech therapy, wanafunzwa, wanasaidiwa na wataalamu kuzungumza, hata kama hatazungumza kama mtoto wa kawaida.
Utakapompeleka kwa mtaalamu atafunzwa kuzungumza ili mpate kuelewana. Atafunzwa mambo ambayo wewe katika nyumba hutaweza. Ni mtoto ambaye hawezi kuwa na uwezo kama mtoto wa kawaida, lakini ukiwa utampatiliza na mapema pale bado ni mdogo, anafunzwa hizi vitu vidogo vidogo na wataalamu wako na akisha kuanza kufunzwa basi kidogo kidogo anaweza kujisaidia kama kuvaa nguo, toilet training, kuenda chooni bila ya kujichafua na kadhalika. Alafu kuna maradhi ambayo ni muhimu kuelewa, tunasema ni learning disorders. Kuna watoto ambao wana matatizo ya kuelewa kusoma. Kuna wale ambao wako na matatizo ya kuelewa hisabu. Kuna wale ambao wako na matatizo ya kuandika, yani hawezi katika ubongo wake hawezi kusoma kama mtoto wa kawaida, na itachukua muda mrefu sana yeye kujifunza kusoma. Sasa sana katika shule za chekechea ama primary pale mwanzo, mwalimu ambaye amehitimu ataelewa kwamba huyu hayuko pace ya mtoto wa kawaida. Wenzake washajifunza kuandika A, washafika mpaka Z, yeye bado yuko katika A, na A yake kila kiandika iko kombo kombo. Basi mtoto huyu huwa ako na learning disorder. Kuna wengine hawawezi hizi hisabu 1 2 3 haiko katika fahamu zao kabisa. Kwa hivyo kuna huu ugonjwa wa learning disabilities. Mara nyingine sisi tunafikiria watoto ni wavivu, hataki kujisumbua, ilhali wako na hizi learning disabilities. Kwa hivyo hizi learning disabilities ni nyingi. Kuna moja tunaita dyslexia, na hili ni mtoto ambaye hawezi kusoma, hata ukamfanya nini, soma CAT ni cat, hawezi kabisa, hawezi kuchanganya CAT K A T, hawezi. Na hawezi sio kwamba ni mvivu, hawezi sio kwamba ni koko, kama vile mara nyingi sisi tunapenda kwa label nasema ni koko. Hawezi ni kwa sababu akona learning disability, akona ulemavu wa kufahamu masomo. Kuna ile tunaita dyscalculia, wale ambao hawawezi kufanya hesabu, hawaelewi, hawaelewi kabisa. Hata ukampatia shilingi 50, ukamwonyesha shilingi 50 50, yamaanisha 50 ni shilingi 50, hana uzoefu huo, haielewi. Hata ukatukua miaka 10 kumfundisha hisabu, hii ni 1, hii ni 2, hana hicho kipawa cha kuchukua hizo numbers katika fahamu zake na kuzielewa na zikadumu. Yani akawa sisi sote ilikuwa tumezaliwa hatujui, tulifunzwa 0, tukafunzwa 1 2 3, ule ubongo kidogo kidogo kawa wafahamu, ukaenda ukielewa na ukihifadhi. Lakini mtoto ambaye ako na hii shida, hata ukachukua muda gani, haelewi, haelewi. Kwa hivyo halafu kuna wale ambao kusoma ni matatizo. Kuna ambao hizi motor skills, kushika kalamu, kuandika hawezi, na sio kwamba anajitendekeza, hata ukachukua miaka 2 kumfunza kuandika haelewi. Kwa hivyo watoto kunao wale ambao wako na sababu nyingine mbadala kwa nini hawafanyi vizuri katika masomo, lakini kama kwa mfano kuna stress, kuna mambo mingi mengine katika mazingira ya ule mtoto. Lakini kunao ambao wako na learning disabilities, ambao hawa wanahitaji usaidizi, kwa sababu kumpeleka shule ya kawaida hatafaidika. Kwa hivyo ewe mwanajamii, huu ni kwa ufupi tu. Maradhi ya akili ya watoto pia yako aina nyingi, na la kushangaza ni kwamba kwa miaka hivi ya sasa haya maradhi ya ADHD na autism yamekithiri sana, yamekuwa ni mingi, na kuna hoja nyingi. Kuna wanaosema ni maradhi ya ukoo ambao mtu amepata, na lakini sahihi kuna majadiliano ya wataalamu kwamba huku kumwachia mtoto aangalie TV tangu ni mchanga. Wewe wataka kupika, umemfungulia TV, umemwacha pale, Unamwashia katuni, akiangalia katuni basi ameburudika. Unaweza kufanya shughuli zako kwa masaa, mtoto uko pale tu kwenye screen. Ama unamwachia mtoto simu, unamwashia katuni fulani ama nyimbo fulani aangalie. Inasemekana kuna majadiliano kwa wataalamu kwamba hii kumwachia mtoto simu kwa muda mrefu ama kumwacha katika TV kwa muda mrefu aangalie cartoon ama aangalie vipindi ama angalie mziki kwa muda mrefu, imefanya haya maradhi yamekuwa yamezidi sana katika jamii. Wacha zile sababu ambazo zinajulikana za kuwa ni maradhi ya urathi ama kuna changamoto fulani fulani zilitokea, lakini saa hii kuna hizi lifestyle ambazo tuko nazo, ulezi wa TV ama ulezi wa simu. Wataalamu wameanza kuelekeza vidole kwa wazazi ambao wanawa expose watoto kwa hizi gadgets wakati bado ni wadogo sana. Kwa hivyo ina interfere na yale vile ambavyo mtoto afaa akue kama kawaida. Kwa hivyo kunao wataalamu pale utakapoona kwamba kuna dalili fulani ambazo zimekutia wasiwasi, kunao wataalamu psychiatrist, kunao madaktari pediatrician. Pediatrician ni daktari wa watoto ambao ataziangalia zile developmental milestones. Pale anapoona kwamba hapa pana matatizo, basi atakupeleka kwa wataalamu wa ziada. Maanake kunao wataalamu wa kufunza kuzungumza, kunao wataalamu wa kufunza kufanya mambo madogo madogo, ule mtoto na yeye hata atakapokuwa mkubwa aweze na yeye kujisaidia hata kama ni pachache. Maanake uwezo wao huwa ni limited, uwezo wao si kama mtoto wa kawaida. Lakini ikiwa tutawawata hivi hivi na bila ya kuwapeleka hospitali ili tupatiwe ushauri vipi tutaweza kuwasaidia, basi watoto hawa tutakuwa tunawaharibia maisha yao ya kesho. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.